Kuna siku alituita yeye huyu, mimi na mwenzangu tu, nyote hamujui, tulikuwa mie na mama mmoja Bi Mwanaula, alituita kule akatwambia, mimi nawatakani munifanyie hivi hivi hivi, na mimi nina ahadi naichukua ahadi. Unapoweka ahadi, ayatul munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Yeye hakuwa mnafiki katika ahadi yake aliyoiweka, nitawatekelezeeni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akinijalia, akinipa nguvu, kwa rehema zangu na kwa uwezo wenu na changamoto yenu, mimi katika kijiji cha Mleteni nitawanyanyua. Na twamshukuru Mwenyezi Mungu na yeye pia alikuja hapa akatuita kule Mwembeni, tukafahamiana uzuri mzuri, tukaelewana, tukanini. Pia twamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo akatuongozea. Kwanza akatupapatulia swala la maji, akatupapatulia swala la barabara, twashukuru pia. Pia na mambo ya shule. Kwa nini watoto wetu wakuwa wadhalilika sana kwenda barabarani? Mtoto mdogo unamtoa barabarani leo, akaenda leo, kesho maisha choka. Huwezi ukakaa hasa ukampiga, maana unataka mtoto umpige, lakini ukiangalia hali ya barabarani sio, mama mjamzito akitoka ni mtihani. Sasa lakini sasa hivi alhamdulillah tunalishukuru hilo na tunamshukuru yeye na tunamshukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie, anyanyue, amfungulie, ampe baraka, amzidishie na baraka, amnyanyue alipo, ampeleke zaidi kwingine. Kwani twashukuru Mwenyezi Mungu sana, akatufanyia mambo mazuri sana makubwa. Hakuna kiongozi hata mmoja aliyokaa katika jimbo hili akawahi kuja huku na akatuletea rais isipokuwa ni yeye. Na kama si yeye asingekuja mtu wowote huyo rais, kama hakuitwa ni yeye hapa asingelifika. Lakini yeye ndio alioanza nini? Ndio mwanzo mgumu. Na mwanzo mgumu, yeye ule mgumu ndio aliotufanyia kwa nini? Wepesi, ndio aliotufanyia wepesi. Kwa hiyo asante sana kwa kushukuru. Tukaribishana katika kijiji hiki cha Mleteni. Na tunakukaribisha
Mleteni oye! Oye oye!
tuko pamoja na tunakukaribisha katika mikono yote, wazee, vijana, watoto, nani nani, kila mmoja nani. Nashukuru sana alhamdulillah. Kwa hiyo na sisi tukutakia ufurahi na sisi na tuna furaha kubwa, na wewe uzidishe furaha kwetu sisi. Uzidi kutuona panapo tatizo, una tatizo, una shida. Na sisi binadamu, kwanza binadamu hakuna lona shida, mtweza kwani kubwa, lakini asikose shida kwa mdogo.
Tunataka kumpa shukrani zetu za dhati kutokana na kipindi kikubwa huko nyuma tunakotokea, kutokana na hali zetu za nyuma na hali zetu za sasa hivi, mazingira yetu jinsi yalivyo, yani ni nguvu za Mungu pamoja na yeye, na mpaka leo hii kaungana pamoja na sisi na tutazidi kuungana pamoja na yeye. Hata alipanguliwa, lakini pia pamoja na hivyo akaletwa sehemu nyingine ya Micheweni, lakini pamoja na Micheweni, lakini tuona kama yuko kijiji cha Mleteni. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu tunataka ampe faraja kubwa sana kiongozi wetu huyu, na kuangalia kama alivyoangalia jicho la huruma na mpaka sasa. Kwa hiyo mheshimiwa, tulokujia hapa na tulokutia hapa sisi wananchi wa Mleteni ni kukupa shukurani zetu kwanza za dhati kwa fungu lako la huruma ulilokaa ukatutetea kutokana na hali zetu ziko nyuma na mpaka sasa hivi hali ya saizi alhamdulillah. Hapa ilikuwa kwanza jambo la maji ni shida kubwa sana, mfereji ilikuwa hukuti hapa, lakini alhamdulillah saizi kwa utetezi wako alhamdulillah kila kona maji yapo. Muda mfupi tu baada ya kuingia katika kazi. Twashukuru sana. Muda mfupi tu ukafanya mishemishe zako na furaha kubwa sana tulizonazo za kukaa na kutufanyia fanyia mishemishe ukatuletea Mheshimiwa Rais, na kweli alifika Mheshimiwa Rais hapa na sote tulimshuhudia na tayari tukampa matatizo yetu, na alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na taadhima Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, na vile vile tunampa shukurani kubwa sana za dhati kabisa katika watu wa kijiji cha Mleteni, wananchi. Na tunaendelea na sasa madarasa 6 tayari alhamdulillah yashapimwa, tushachimba msingi alhamdulillah, tufali zinaletwa na jamaa sasa hivi wako tayari hekani hekani kutaka endelea na zoezi. Kwa hiyo hizo ni shukrani kubwa sana za dhati kabisa za kwako wewe, wote ni uwezo wa Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo hatuna jinsi ila shukrani kubwa sana sana za dhati kwamba kwa kufanya kazi yako ambayo kwa inapaswa kabisa kabisa na kutufikiria sisi watu wa Mleteni, kwa sababu sisi watu wa Mleteni ilikuwa tuko nyuma vibaya sana, na tulipopata kiongozi wewe na Mwenyezi Mungu akakutia moyo wa imani, na inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishe kukutia moyo wa imani hata kama umepanguliwa.
Huko uliko, lakini sisi tunajihesabu bado mama tuko na wewe na tutaendelea kuwa na wewe mpaka kufa kwetu. Ushanifahamu? Na alafu tukijaliwa Mungu, cha mwisho kidogo umeandaliwa kijizawadi chako. Ni kidogo tu, lakini utapokelea hicho hicho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hicho hicho kidogo. Tupokelee hicho hicho kidogo mama yetu. Kwa hiyo hili mama yetu ndio tulokutia hapa katika kijiji chetu, hatuna kubwa jengine, ila kubwa ni shukurani, na Mwenyezi Mungu akupe wepesi katika kazi zako, ushanifahamu, na kutufikiria sisi wana kijiji cha Mleteni. Ushanifahamu eh? Pamoja na uongozi wako na watu wako, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mkubwa na vijana wako akufanyie wepesi mkubwa katika kazi zako biidhnillah.
Kwa kweli mi niseme tu wananchi wenzangu wa kijiji hichi cha Mleteni, kiupande wangu nimefurahi sana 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 juu ya majukumu ambayo niko nayo, lakini baada ya kuniita na mimi nikasema hapana, ni lazima niitikie wito, na kama nilivyoambia nitakuja jioni, lakini ratiba ikabadilika na nishafika hapa tena nikapigiwa tena simu, uko wapi? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, lakini kwa vile nimeweka ahadi ya kuja nikasema hapana, hata kama hicho kilichokusudiwa itakuwa hakipo, lakini mie niwe nishaonana naye. Lakini kwa upekee napenda sana tumshukuruni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa sababu yote haya yote mlioyataja, kama yeye hakutaka basi yasingekuwa. Leo hii tusingekuwa na maji, leo hii tusingekuwa na umeme, leo hii tusingekuwa na shule na barabara. Ndo mmeona kwa hatua ya mwanzo imeanza, lakini muamini tu kama barabara imo kwenye mpango nayo. Lakini cha msingi chengine mimi nasema tu tumuombeeni dua rais wetu mpendwa, ili yale ambayo ameyakusudia katika uongozi wake yaweze kufanikiwa. Kwa kikao hichi leo leo, naomba sana shehe yupo hapa atatuongoza katika zile sura zetu, ili hii dua iwe ni ya makusudi, ni ya kwake. Mumeniita mie, lakini mimi yani kwa upendo mkubwa ambao mko nao nyinyi wananchi wa Mleteni kwa Mheshimiwa Rais, na waomba sana tuitumieni hii fursa sasa hivi ili kumpatia dua. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika shughuli zake, kila lile ambalo amelikusudia kwa wananchi wa visiwa hivi vya Zanzibar viweze kukamilika. Basi tutumie hiyo fursa kumpatia dua. Twendeni zile sura, baadaye tena mwisho tutatia dua.
Haya, tusomeni kul huwallahu kila mmoja mara tatu, kul a'udhu birabbin nas mara tatu,
Kapa njoo. Hatwendeni basi.
Na
Njoo.
Alhamdulillah mara tatu.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دانا إلا قضيته، ولا حجة من حوائج الدنيا الآخرة، ولا حجة من حوائج الدنيا الآخرة، ولا حجة من حوائج الدنيا الآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله.
Lele ondoka.
Mleteni oye! Kwa kweli mimi niseme tu nawashukuruni sana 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 kwa upendo wenu mlionionyesha, na mimi niseme tu nawaahidi kuwa pamoja na nyie wakati wowote, muda wowote.
Inshallah mama.
Ikitokezea shida, mnajua kama hili mheshimiwa anaweza kututatulia, basi wakati wowote mnaweza mkanipigia hata usiku wa manane.
Asante.
Lakini chengine pia niendelee kuwatakia kila la heri na nyie.
Nawe pia mama yetu.
Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, atuondolee hasada na kila ambalo lina ubaya nasi Mwenyezi Mungu atuepushie.
Nawe pia vile vile. Nawe vile vile. Amina, amina.